Mambo vipi Tanzania, ni wasaa mwingine tena tunakutana katika kipindi ukipendacho cha Kona ya Mwanaspoti. Ndani ya studio niite Miraji Abdallah, siko peke yangu, nipo na Gift Macha. Tunajaribu kuangazia mambo mbalimbali ambayo yamejiri nchini Tanzania katika soka letu. Kubwa zaidi, kuna ujio wa rais wa FIFA nchini Tanzania. Nipo na Gift kama nilivyokuisha kutambulisha. Nataka atuambie angalau kwa ufupi faida gani inapatikana katika soka la Tanzania katika ujio wa rais wa FIFA. Gift Macha.
Miraji, kitu cha kwanza ni lazima watazamaji wakajua kwamba ujio wa rais wa FIFA kwanza walikuja kwa shughuli zao, kwa maana ya kongamano lao la kanda la FIFA, na walikuwa wakizungumzia masuala mbalimbali ya utawala wa soka duniani na namna ya kuboresha vitu kama usajili kwa njia ya mtandao, namna ya matumizi mazuri na usimamizi wa fedha zinazotolewa kwa miradi mbalimbali ya FIFA. Kwa hiyo kwenye kongamano lao walikuwa na fursa ya kuzungumza hayo. Lakini upande wa pili, hili limefanyika Tanzania, moja ya nchi ambazo bado zinapigana kupiga hatua kwenye maendeleo ya soka. Na kwetu ilikuwa ni fursa kubwa kwa sababu alikuja Gianni Infantino, rais wa FIFA, alikuja pia Ahmad Ahmad, rais wa CAF, na watu wengi sana wa mpira miguu kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo kwetu ilibidi tutumie fursa hii vizuri kuweza kufanya ushawishi, lakini pia kuweza kuwaonyesha uhalisia wa maisha yetu tulionayo kwenye soka letu. Na unaweza ukaona waziri wa habari, sanaa na michezo Harrison Mwakyembe alipambana akahakikisha hadi imepatikana nafasi ya Infantino kuonana na waziri mkuu, na awali walitaka aonane na rais angalau kuweza kumueleza tuna hali gani, wao wanatusaidiaje na sisi pia tunawashua vipi. Unajua shirikisho la soka duniani FIFA wanatoa, alisema Infantino wanatoa dola milioni 1 na milioni 200, bilioni 1 na milioni 200, ni zaidi ya bilioni 2.5 kwa mwaka kwa ajili ya maendeleo ya soka, na ni fedha ambazo wanazielekeza kwenye masuala mbalimbali. Kwa hiyo wanataka assurance ya serikali inawasaidiaje kusimamia hizi fedha zitumike vizuri, japo na wao wametoa maelekezo. Kwa hiyo walipokutana na serikali na nashukuru imesaidia. Rais wa TFF Wallace Karia pia walijitahidi kufanya lobbying, tumeona wametusaidia, wametoa ahadi ya kutengeneza pichi, maeneo ya kuchezea kwenye viwanja 9 tofauti nchini. Unajua viwanja ni changamoto kubwa sana hapa kwetu. Unaweza ukaona tumekuwa tukilalamika ligi kuu inachezwa kwenye maeneo ambayo si salama sana, lakini unaweza ukaona wale waliotengenezea viwanja viwili, uwanja wa Nyamagana ambao unatumika kwa ligi daraja la kwanza, na nimesikia Alliance waliopanda ligi kuu watautumia kwa mechi za ligi kuu, lakini Kagera Sugar kule Kaitaba miongoni mwa viwanja vilivyokuwa vibovu sana, sasa hivi wameweka nyasi bandia. Kwa hiyo hizi pichi 9 ambazo wanatengenezea ni hazina kubwa sana, tunaenda kuibadilisha ligi yetu sasa, inaweza ikawa kisasa. Kikubwa ni kuandaa viwanja gani ambavyo vinatakiwa vitengenezwe. Naamini tungepata viwanja vinavyomilikiwa na serikali. Tuachane sana na hivi vya vyama, kama vitakuwepo viwe viwili au vitatu, lakini vingi tupate vinavyomilikiwa na serikali ama ambavyo TFF inaweza ikatafuta maeneo tukapata tukatengenezewa pichi nzuri ambazo tukazitumia kwa maendeleo yetu. Lakini kitu kingine imekuwa ni fursa ya kuitangaza Tanzania. Sisi duniani huko hatufahamiki sana. Unaweza kuona tuna mchezaji mmoja ambaye ndo anacheza katika ngazi ya juu sana, akicheza ligi kuu ya Ubelgiji, Mbwana Samatta. Kwa hiyo uwepo wao hapa umeiwakilisha Tanzania kama moja ya nchi ambazo zipo kwenye mpira huu wa miguu. Lakini pia tumepata uelewa na sisi tumeshiriki kwenye kongamano. Kwa hiyo masuala yalikuwa yanazungumziwa hasa ya usajili, tuliona mwaka jana ilikwama kidogo mfumo wa TMS na ikaongezwa wiki moja ya usajili. Kwa hiyo vitu kama vile elimu imeongezeka kidogo, na naamini baada ya wao kuondoka hapa kuna hatua ambayo tutakuwa tumepiga na tutasogea mbele.
Hivi Gift, kweli labda kuna uwezekano FIFA pia wakashughulikia labda kulingana hizi figisu figisu ndogo ndogo ambazo zinatokea katika ligi yetu ya Tanzania bara, labda kuna nafasi hiyo?
Kitu pekee ambacho anaweza kutusaidia ni kama kuna upindishwaji wa kanuni kwa makusudi. Yaani kwamba kama kanuni zetu tumetengeneza zinasema hivi alafu baadaye tukabadilisha hivi, FIFA anaweza kutusaidia. Mfano kama tunasema mchezaji mwenye kadi nyekundu ya akipewa onyeshwa kadi nyekundu kwenye mechi ya mwisho ya msimu huu haruhusiwi kuanza kucheza mechi mbili za mwanzo za msimu unaokuja. Msimu unaokuja akacheza, afu tukasema hapana, hii kanuni inasema kanuni hii ni tofauti, tumetafsiri tofauti. Ukikata rufaa TFF akakataa, unaweza kukata CAF akakataa, ukaenda FIFA, wakichukua zile kanuni wakiona kuna upindishwaji wanaweza kutusaidia. Lakini kwenye masuala ya kawaida ni jukumu letu si wenyewe, ni TFF ina haja ya kudili kurudi chini kuhakikisha kwamba mechi zetu zinachezwa kwa uwazi, ushindani unapatikana uwanjani, mwamuzi akikosea anaadhibiwa, wachezaji wakikosea wanaadhibiwa, mashabiki wakikosea wanaadhibiwa. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tunatakiwa tuwabane TFF tuhakikishe kwamba wanasimamia mpira wetu vizuri. Lakini vitu vidogo kama hivi kwa FIFA hapana. FIFA wao wanadili sana na vitu vya maendeleo, na hata utaona fedha zao ambazo wanatoa Naenda moja kwa moja kwenye maendeleo ya soka.
Asante sana. Huyo alikuwa ni Gift Macha akitupa ufafanuzi juu ya ujio wa rais wa FIFA nchini Tanzania. Tukiachana hilo, moja kwa moja tuelekee katika anga za kimataifa. Ndani ya studio niko na Priva Beauty. Priva, mambo vipi?
Poa poa brother.
Mbona unaonekana una bashasha fulani hivi?
Anabashasha kwa sababu ni Jumapili ambayo najua hakuna atakaye nisumbua, kwa sababu hata ukinisumbua sitakusikiliza.
Unamaanisha nini?
Maanisha kutakuwa na mechi kubwa sana katika ligi kuu ya Uingereza. Chelsea dhidi ya Manchester United na Man City dhidi ya Arsenal. Kwa hiyo utanitoaje sasa hapo kwa mfano?
Tukianzia na mechi ya Manchester United dhidi ya Chelsea ndani ya Old Trafford. Tuingie uwanjani pale.
Naam.
Mchezo unachezwa Old Trafford. Jose Mourinho akiwepo anapambana uso kwa uso na Conte.
Wamekuwa wakirushana maneno siku za karibuni sana. Conte na Mourinho ni watu ambao tayari wameshatengenezana uadui. Huyu anaamini hivi na huyu anaamini hivi. Kwa hiyo ni mchezo ambao utavuta hisia. Wekundu kwa blue. Kwa hiyo ni mchezo ambao unavuta hisia kwa namna moja ama nyingine, na itakuwa ni mchezo wa kuvutia zaidi pale katikati ya uwanja. Kila timu ina wachezaji ambao ni muhimu. Ina wachezaji ambao ni wazuri, world class player. Unazungumzia Willian, unazungumzia Pedro, unazungumzia Hazard, unazungumzia Sanchez, unazungumzia Pogba, unazungumzia Lukaku na kadhalika. Kwa hiyo ni mchezo ambao unakutanisha wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine kila mwalimu atajilaumu yeye kushindwa kupata matokeo. Na tunakubaliana mimi na wewe kwamba ni must win game.
Kwa nini hujamtaja Bakayoko?
Hapana, ni mchezaji ambaye ameshindwa kudeliver kile ambacho nitamani akideliver. Unakumbuka kuna mtu alikuwa anaitwa Nzonzi, alivyokuwa Stoke City, wakina Mark Hughes na Tony Pulis walikuwa wanamuona kama ni kocha wa kawaida, ni mchezaji wa kawaida. Lakini alivyoenda Sevilla, angalia alivyowatesa kina Pogba na Matic na wenzake. Kwa hiyo inategemea Bakayoko alivyokuwa Monaco alikuwa anaonekanaje na alivyokuja Chelsea ameonekanaje. Lampard alisema huenda kuna siku atawaumbua. Kwa hiyo manake Lampard anaamini kuna kocha ambaye anaweza kumtumia Bakayoko vizuri zaidi kuliko Conte. Ni sana Conte alivyofanikiwa kumtumia Pogba Juventus, Mourinho ameshindwa kumtumia.
Priva Beauty. Tukiangalia kikosi cha Chelsea kabla tujaenda kwa Manchester United ambao ndio wenyeji, kwamba Conte na kikosi chake, unadhani kwamba Diego Costa nafasi yake imekuwa wameifeed na Morata au wameweza kuiziba vile vile na Olivier Giroud?
Kuna vitu viwili. Unaweza ukachukua gazeti ukafunika kwenye kikombe cha chai ili nzi asiingie ndani. Unaweza ukafanikiwa, lakini ule mvuko unaweza kuunguza lile gazeti, sio? Likapata unyevunyevu na likadondoka. Kuna uwezekano mkubwa kweli ikawa nafasi imezibwa. Kuna shida kubwa. Unaweza ukaziba nafasi lakini usiizibe effective. Ni kweli hawachezi pungufu uwanjani, kwamba Costa ameondoka watacheza wachezaji 11. Morata ni mchezaji mzuri. Amesaidia Juventus, ameonyesha uwezo mkubwa Real Madrid. Sio mchezaji mbovu tunaweza tukasema. Ile tu unavyokuja katika ligi tofauti na matarajio na pesa ulionunuliwa ndio shida inakuja. Kwa mimi naamini ni mchezaji mzuri, lakini hajaziba lile pengo la Diego Costa. Kumfukuza Diego Costa Chelsea ni kosa kubwa. Sio Diego Costa peke yao, hata Michy Batshuayi ambaye amemwachia ni kosa. Unamuuza Michi afu unamchukua Giroud. Unakuwa katika logic yako ya kawaida, unawaza nini yani? Kwa hiyo kimsingi mimi naona kama namba 9 Chelsea ni mbovu. So far amefunga magoli 49 nadhani katika ligi kuu ya Uingereza. Na si ni jambo la aibu. Una Willian, una Pedro, una Hazard, una Cesc Fabregas. Huna mshambuliaji mwenye magoli 20, unasubiri nini ligi kuu ya Uingereza? Si bora tu umrudishe Diego Costa ambaye alikuwa anaweza kufunga magoli 26, 22.
Alvaro Morata katika mechi ya awali dhidi ya Manchester United alifunga goli la pekee ambalo cross ilipigwa na Azpilicueta. Yeye akajitwika ndoo moja, De Gea akashindwa kuifuata, hatimaye Chelsea wanaondoka mabingwa katika mechi ya kwanza. Unadhani ana nafasi ya kutoa kuwapa Chelsea katika mechi hii ushindi?
Yote inaweza kutokea. Daniel Welbeck aliwahi kuifunga Real Madrid. Kwa hiyo ni kitu kufunga, mchezaji anavyoingia uwanjani unaweza ukafunga. Shida inakuja ni je, katika position uliopangwa kucheza unacheza effective? Yaani una deliver kile ambacho unachokihitaji udeliver. Hata kama utakideliver, kwa sababu niliwahi kumwangalia Olivier Giroud, ana rekodi nzuri sana kwa timu ya taifa ya Ufaransa kufunga magoli kuliko Antonio Griezmann. Lakini leo mwambie Deschamps, jiulize nani kati ya Griezmann au Giroud yupi awe injured. Hawezi kukuambia kwamba wewe Griezmann kwa sababu Giroud anafunga. Kwa hiyo unaweza kuwa unafunga lakini hudeliver katika muda mwafaka. Credit kwa katika ile game alishinda, na ni kitu ambacho najiuliza, je, katika mchezo unaokuja atashinda tena? Kama atafanikiwa basi nitafurahi.
Kirudi kwa Manchester United. Manchester United unadhani ni kikosi gani ambacho kinaweza kuifanya Chelsea ikarudi nyuma kudefend, kwa sababu Manchester kwamba anayo advantage, kwanza anachezea Old Trafford, alafu akiwa na kikosi kizuri na vile vile akiwa na namba 9 ambaye ana historia nzuri.
Yeah, ni mchezaji ambaye katika timu tatu tofauti amefunga zaidi ya magoli 20. Ni rekodi kwake Lukaku nazungumzia. Faida kubwa ambayo naiona kwa Manchester United, mimi binafsi ningekuwa ndo Jose Mourinho, ningecheza 4-4-2, mchezo ambao umezoeleka sana Old Trafford. Kuna mawili, anasimama either Rashford na Lukaku, pembeni nitamweka Sanchez, kulia namweka Martial kama Martial hataanza mbele, afu nyuma yake namweka Juan Mata. Nyuma kabisa namweka Pogba na Matic. Kimsingi unapokuwa unawaruhusu wachezaji wako kucheza katika maeneo husika bila kumlazimisha kutoka katika position yako na kucheza position nyingine, unapata ufanisi mkubwa wa kazi ambao unahitaji. Usimwambie Sanchez cheza namba 11 alafu unamtaka aje acheze kama namba 3. Utakuwa unamnyima uhuru wa kucheza. Lakini unapochezesha 4-4-2, maana yake mawinga atacheza sehemu ya mawinga, mabeki sema mabeki, viungo sema viungo na washambuliaji sema viungo. Ya washambuliaji. Kwa mimi kwa binafsi yangu akianza Martial namba 10, alafu Lukaku namba 9, Sanchez 11, Mata 7 kama ataanza Mata au Lingard whatever, alafu juu yao akacheza Pogba, nyuma akamweka nani huyu Matic, utakuwa na mafanikio mazuri sana katika mchezo. Naamini unaweza ukadeliver.
Ubashiri wako katika mechi hii?
Mchezo unaweza ukaenda draw ya 1-1 au 2-1, lakini kwa kuwa ni must win game, kwa sababu nimejaribu kuangalia na watu wanatafuta nafasi ya pili wote, hakuna anayetafuta ubingwa hapo. Tuweke ukweli. Man United kama atashinda atakuwa anaongoza kwa point 6 mbele ya Chelsea. Kwa maana yake itakuwa ni game kubwa sana hasa kwa Chelsea next game anakutana na Manchester City.
Chelsea.
Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo ninaona Conte atahitaji ushindi ama draw. Na ushindi kupata Old Trafford ni kazi. Sijui Herrera atakuwepo kumkaba tena Hazard kama ilivyokuwa last game, sijui, lakini mchezaji mbona kama utaenda draw ama United kama Mourinho atajitoa akili akaamua kufanya nilichokifanya mimi, anaweza akapata ushindi.
Ni burudani ya pekee ambayo tunaitarajia kuipata punde ndani ya masaa machache siku ya Jumapili, ikiwahusisha mafahari wawili Chelsea dhidi ya Manchester United. Mtanange huu basi utapigwa ndani ya Old Trafford. Kwa ufupi, tukiwa ukingoni kabisa, vile vile kuna mtanange mkali sana ambao unawahusisha Manchester City dhidi ya Arsenal. Priva Abiud, kwa mtazamo wako finali ikoje?
Kwanza naona kama Wigan wamewatafutia matatizo makubwa sana Arsenal. Kitendo cha Wigan kuwatoa Man City kwenye hili kombe, probably kwa Man City itakuwa hawezi, kwa ubora anaoonyesha msimu huu, hawezi kukubali kwenda msimu mzima na kombe moja. Alishai kukiri mwenyewe kuhusu UEFA, akasema Guardiola. Akasema, aliulizwa vipi una mpango na UEFA, akasema kwani Messi yuko timu gani? Kwa maana yake mwenyewe hana uhakika na UEFA. Kwa ana uhakika na ligi kuu. Alafu kuna kombe lingine ambalo liko mbele yake hapa ni Carabao Cup, anakutana na Arsenal. Shida kubwa nayoiona ni mechi ya midfield, sio mabeki. Kwa sababu ukijaribu kuangalia Wenger anatumia zaidi midfield na Pep Guardiola pia anatumia midfield. Shida kubwa midfield ya Arsenal ni mbovu kulinganisha na Man City. Ukimwangalia David Silva ametengeneza nafasi kama 43. Ila ukiangalia midfield ya Arsenal yote hii, Elneny, Xhaka sijui na Ramsey na Wilshere hawafikishi hata 30 created chances walizotengeneza. Halafu na ukiongeza na De Bruyne mwenye chances 84 ni balaa kwa Arsenal. Ni mchezo mzuri na ni mgumu, lakini sioni Arsenal njia anaweza katokea. Hata kama Arsenal ni timu ambayo inamkamia zaidi Man City kwa kucheza mchezo mzuri, lakini bado naona kwamba Pep Guardiola anahitaji kombe kwa namna moja ama nyingine. Midfield ya Arsenal kuizidi ya Man City ni kazi.
Lolote linaweza likatokea katika michezo hii miwili, ni Manchester United dhidi ya Chelsea, vile vile ni fainali hii ya Arsenal dhidi ya Manchester City. Lolote kama nilivyokwisha kusema linaweza kutokea. Cha msingi unachotakiwa kufanya ni kusubscribe ndani ya MCL Digital ili uweze kupata matukio punde tu yanapotokea ndani ya nchi, vile vile nje ya nchi, matukio mbalimbali ya kimichezo, ya kisiasa pamoja na burudani. Niite Miraji Abdallah, nilikuwa naye Priva Abiud.